Na tunazungumza na Balozi Macocha Tembele, mkurugenzi wa ushirikiano wa kimataifa katika Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, kuzungumza kuhusiana na mafanikio ya mwaka mmoja katika idara hii. Na hii ni kwa sababu wakati huu tunatarajia kutimiza mwaka mmoja tangu Rais Samia Suluhu Hassan aingie madarakani Machi 19 mwaka jana. Na Machi 19 mwaka huu, ambayo itakuwa ni wiki ijayo, Rais Samia Suluhu Hassan atatimiza mwaka mmoja akiwa madarakani, na tumekuwa na mfululizo wa kuzungumza mafanikio ya serikali hii ama hatua ambazo serikali hii imekuwa ikipitia katika maeneo mbalimbali. Na leo tunazungumza kwa upande wa Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje, na hii ni idara ya ushirikiano wa kimataifa ama multilateral cooperation, na mashirika yote ya kimataifa, mashirika mbalimbali ya kimataifa, tunazungumzia IMF, tunazungumzia Umoja wa Mataifa yenyewe na mashirika mengine wanaotuwakilisha katika mashirika haya wako chini ya idara ya Balozi Macocha Tembele. Balozi, karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Karibu sana.
Naam.
Asante sana.
Balozi, naona kama kuna namna ambavyo rangi zenu zina na mimi kwa kweli hili jambo, kuna jambo kabla tujaendelea, naomba tu niliseme. Unajua hapa tuna wachambuzi mahiri sana wa soka. Sasa moja ya wachambuzi wa soka hapa Azam TV ni mdogo wake Balozi Tembele.
Ni kweli.
Unajua ni nani huyo? Ali Mayai Tembele.
Naam.
Sasa ukiwaangalia bana wanafanana na bado vijana licha kwamba umri umeenda kidogo.
Tunafanana?
Karibu sana balozi.
Asante sana, nashukuru sana.
Mambo yanakwendaje?
Namshukuru Mungu.
Na tunafurahi sana kuwa na wewe hapa.
Na mimi nafurahi kwa mwaliko.
Na muda mfupi uliopita tumeona ukishughulika na mambo mengi sana kwa sababu kumekuwa na ziara nyingi za rais nje ya nchi, lakini katika ziara hizi tumeona akizungumza pia na wakuu wa mashirika mbalimbali ya kimataifa.
Ndio, ndio.
Tumeona UNESCO, IMF, Umoja wa Mataifa na kadhalika. Lakini pia tumeshuhudia kupata mikopo na misaada mbalimbali, na eneo lote hili ndo eneo ambalo wewe unalisimamia.
Ni kweli. Ndio.
Kwa muhtasari tu, kwa mwaka mmoja ama kabla tujaangalia mafanikio ambayo umeyapata, tuambie tu, nimejaribu kufafanua hapo, lakini idara yako inahusika na mambo gani hasa?
Asante sana kwanza kwa swali zuri kabisa. Labda tuliweke kwenye context kwamba unajua utekelezaji wa diplomasia una njia kuu mbili. Ya kwanza ni ile diplomasia ya uwili wanaita bilateral, kati ya nchi na nchi.
Ndio.
Alafu ya pili ni hii sasa multilateral diplomacy. Ni kwamba inafanyika ile diplomasia katika institutions za kimataifa, zile taasisi za kimataifa. Na bahati nzuri ulizitaja mwanzo. Sasa hii ya pili, multilateral diplomacy au diplomasia majumui, ndio eneo ambayo idara yangu inasimamia. Ina maana inasimamia utekelezaji wa diplomasia ya nchi yetu kwenye mashirika yote ya kimataifa kama labda World Bank, IMF, Umoja wa Mataifa na kadhalika. Kwa hili ndio eneo ambalo mimi nalisimamia kwenye Wizara ya Mambo ya Nje. Ndio.
Naam, sasa twende ndani ya mwaka mmoja ni mambo gani ambayo yamefanyika mpaka sasa?
Kwa kweli kuna mambo mengi sana. Lakini labda la msingi nianzie kwenye, kwa sababu kwenye utekelezaji wa diplomasia hii majumui, Umoja wa Mataifa ndo kama institution ya juu. Kwa hiyo mwelekeo tuliupata kutoka kwenye hotuba ambayo alitoa Mheshimiwa Rais alipoenda kwenye Umoja wa Mataifa, akasema kwamba sasa nataka kufungua nchi na kuengage kwenye diplomasia majumui.
Ndio.
Na kwa kweli ameengage kwenye diplomasia majumui kwa sababu tumekuwa sasa tunashiriki kwenye taasisi mbalimbali, kwa sababu nikukumbushe tu kwamba tangu ameshiriki mwaka huu ilikuwa ni miaka 6 huko nyuma kwamba Tanzania tulikuwa hatujawahi kushiriki kwenye Baraza la Umoja wa Mataifa katika ngazi ya rais.
Ndio.
Kwa sababu katika awamu iliyopita Mheshimiwa Rais marehemu hayati Magufuli alikuwa na mtazamo tofauti, kwa sababu inategemea na uongozi na nani, kwa alikuwa na mtazamo wa kufocus ndani, lakini kwenye Umoja wa Mataifa alikuwa anatuma envoys kwenda kushiriki. Kwa hiyo tulikuwa tumepotea katika kipindi cha miaka 6, kwa sababu mara ya mwisho tumeshiriki ni 2015.
Kipindi cha JK.
Yes, kipindi cha JK mara ya mwisho. Kwa hiyo alipokwenda alieleza kwamba sasa mimi mtazamo wangu ni kwamba nitageuka na tutashiriki kikamilifu. Sasa nikianza kukutajia tu Kwamba ni namna gani mtazamo wa Mheshimiwa Rais umejitokeza ni kwamba katika kipindi cha mwaka huu mmoja, labda nikutajie tu baadhi ya vitu vilivyotokea. Cha kwanza ni mfano, tumekuwa sisi ni makamu wa rais wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, ni Vice President wa United Nations General Assembly, UNGA. Kwa hiyo balozi wetu pale anasimamia vikao vya UNGA, ni miongoni mwa makamu wa rais wa UNGA.
Profesa Kennedy.
Professor Kennedy. Hiyo ni la kwanza. Lakini la pili, sisi ni wenyekiti wa Credential Committee ya Umoja wa Mataifa. Kila mtu anataka kushiriki mikutano ya Umoja wa Mataifa, mwenyekiti wake pale ni Tanzania. Of course mara nyingi tunataja nchi kwa sababu nchi ndio inasimamia, lakini Professor Kennedy ndio anasimamia pale.
Nchi ndio wakilishi.
Na uzuri wa hii, labda mtu anaweza akashangaa kwamba labda kuwa mwenyekiti au kunasaidia nini? Ni kwamba unapotaka kuenjoy chakula kwenye diplomasia majumui, ni vizuri uende jikoni. Sasa unapokuwa mwenyekiti ni rahisi sana kuinfluence vitu ambavyo unataka viende kwa mtazamo ambao unauona wewe. Na ndio maana tumeanza sasa kugombania hizi nafasi kuwepo pale ili kujaribu kuinfluence haya mambo jinsi yanapotokea tukiwa jikoni.
Ndio.
Na ninaweza nikataja pia mambo mengine mengi tu ambayo pia tumeingia, lakini nitataja jinsi ambavyo tutakuwa tunaendelea.
Ndio. Sawa sawa. Tuangalie sasa katika eneo la kufungua fursa za kiuchumi ambalo rais tumeona akilifanyia kazi, na hii inazungumzia kuangalia namna ambavyo haya mashirika ya kimataifa yanafanya kazi bega kwa bega na Tanzania katika miradi mbalimbali ya kiuchumi, na hii ni kupitia mikopo na misaada ambayo tumekuwa tukiipata. Tumepata mkopo wa trilioni 1.3 kutoka IMF. Lakini tumeona fedha za misaada ambazo pia tumekuwa tukipata kutoka kwenye taasisi nyingine za kifedha. Benki ya Maendeleo ya Afrika pia na yenyewe tumeona mazungumzo yakifanyika chini ya Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa mtazamo huu unadhani ni nini kinaipa Tanzania nafasi ya kunufaika kwenye mambo kama haya?
Nashukuru sana. Unajua kwenye diplomasia majumui kila nchi ina mahitaji. Kwa hiyo kitu muhimu zaidi kama alivyokuwa ameelekeza Mheshimiwa Rais ni kuengage na haya mashirika kujaribu kueleza kwamba tuna shida gani na nini na msaada gani tunahitaji. Umeongelea huu msaada wa 1.3 trillion. Unajua tangu umeingia Uviko, mkopo wa 1.3 trillion.
Mkopo.
Tangu imeingia Uviko, unajua chumi nyingi zimeathirika sana duniani, na ukiangalia kama IMF sio ya Tanzania peke yake, ni inashughulikia nchi mbalimbali duniani.
Ndio.
Kwa hiyo inategemea ni jinsi gani ambavyo unajenga hoja yako ili uweze kunufaika na haya. Sasa kwa sababu Mheshimiwa Rais alikuwa ameshaelekeza kwamba sisi tuengage, kwa hiyo tumeengage the World Bank na IMF kupitia of course Wizara ya Fedha na Mipango ambao ndo wao wana lead kwenye majadiliano haya. Na tumekuja kupata hizi 1.3 trillion ambazo kwa kweli kwa kiwango kikubwa zitatusaidia sana kwenye kujaribu kufufua uchumi kutoka katika pale ambapo ulipokuwa umekwazika kutokana na swala hili la Uviko. Kwa hiyo point ambayo nilikuwa nataka kuisema hapa ni kwamba mara nyingi kwenye mashirika haya ya Umoja wa Mataifa ni kwamba kila mtu anayaangalia na anayagombania, tuseme anagombania resources zinazotoka pale. Kwa hiyo inategemea ni jinsi gani una engage na mashirika haya ndivyo ambavyo unaweza kunufaika. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kutokana na kufunguka namna hii, tayari tumeshaanza kuona mafanikio kama haya ambayo yanaenda kuisaidia sana nchi yetu kwenye kufufua uchumi.
Nafasi ya Tanzania kufikiwa mahitaji yake ambayo umegusia na dunia ikiwa na takriban mengi pia, unaiona wapi?
Naiona kubwa, na ndio maana nilianza pale mwanzoni kwa kusema mara nyingi kwenye diplomasia majumui sisi tunataka tujitahidi kuingia kule jikoni ili wale ambao wako kule wanasaidia kuinfluence maamuzi yale yaende kuinufaisha nchi yetu sisi. Kwa hiyo tunajitahidi kuengage kadri tunavyoweza. Nilitaja mfano mafanikio mawili tu ya kugombea nafasi zile za juu, lakini naweza nikakutajia mengine. Mfano sisi mwaka huu mmoja wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan tumeingia kwenye bodi ya Economic and Social Council ya Umoja wa Mataifa, wanaita ECOSOC. Ile ndio inasimamia mashirika yote ya Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo tumeingia mule kwenye bodi, nia ni ile ile kwamba tunataka tuwe tuna influence maamuzi ya hizi bodi tukiwa mule ndani kwa manufaa ya nchi yetu. Kwa hiyo tunaona kwamba uelekeo umekuwa ni mzuri na kuna mambo mengi ambayo yatatokea kutokana na sisi kugombania hizi nafasi, na kwa sababu bahati nzuri bado tuna ile goodwill, sijui kwa Kiswahili unahitaji kwamba bado
Nia njema.
Nia njema.
tuna nia njema kwamba tunaheshimika sana kwenye medani ya diplomasia.
Kwa hiyo hizi nafasi zote ambazo tumegombea, pamoja kwamba tunagombea na nchi nyingine, lakini tumejikuta tunazipata.
Ndio.
Tukigombea tunapata. Na bado kuna mashirika mengi tumegombea nafasi, tumeingia kwenye bodi tayari ya International Telecommunication Union. Tumeingia tayari kwenye bodi ya UNESCO, na hilo labda tunaweza kuizungumzia baadaye, shirika la sayansi na nani na utamaduni la Umoja wa Mataifa ambalo ndo juzi limetangaza Kiswahili tarehe 7 kuwa siku ya Kiswahili.
Elimu na utamaduni.
Kwa hiyo hii kugombania kuingia kwenye hizi bodi ni kwamba tunataka kuwa na nafasi ya kuinfluence maamuzi ya mashirika haya ili yaweze kuinufaisha nchi yetu, kwa sababu kwa kweli ilivyo diplomasia hii ya majumui ni kugombania kile kilichopo, kwa sababu keki ni ile ile.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo inabidi muwe na ujanja wa kujaribu kupata kipande kikubwa cha hiyo keki.
Katika wakati kama huu ni ngumu sana kuzungumza masuala ya kimataifa bila kugusia kinachoendelea hivi sasa, Urusi pamoja na Ukraine ambao wako vitani.
Ndio.
Na ningependa tufafanulie kidogo kwa sababu kuna jambo kama watu wengi hawakulielewa. Tunafahamu kwamba balozi wetu ambaye anawakilisha Tanzania Umoja wa Mataifa anaripoti kwako, maanake wawakilishi wetu Umoja wa Mataifa na mashirika mengine ya kimataifa wanaripoti kwenye idara yako.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Na tuliona Tanzania ikiwa imeonyesha msimamo wake ama imepiga kura katika ule mchakato wa kupiga kura lile azimio la Umoja wa Mataifa dhidi ya Urusi. Tanzania haikuwa upande wowote, maanake ili abstain,
Chukua upande.
Yes.
haikuwa either upande wa Ukraine wala upande wa Urusi. Na watu wengi wakawa wanajiuliza ni kwa nini sisi hatukuwa kwenye kundi la wengi waliosema bana, sisi tunataka Urusi alaumiwe kwa hichi ambacho amekifanya. Huu msimamo ni kwa sababu gani hasa, na kwa ambaye haelewi ni kwa nini hii ilikuwa hivi?
Ni kweli, na mimi baada ya pale niliona kulikuwa na mjadala mrefu sana kwenye social networks, wengine wakilaumu na nini, lakini kimsingi kama ulivyoanza umesema background hiyo ni kweli, kwa sababu Umoja wa Mataifa pia anasimamia mimi. Lakini kimsingi na bahati nzuri Balozi Gaston, unajua kule Umoja wa Mataifa unapopiga kura pia una opportunity ya kuja kuelezea kwa nini umepiga kura vile.
Ndio.
Sasa watu wengi hawafahamu kwamba pia ku abstain ni sehemu ya kura. Sasa watu walivyoona kwamba tume abstain, tafsiri ya wengi ilikuwa ni kwamba tumekubaliana na kile kitendo kilichofanyika. Lakini kimsingi balozi alielezea vizuri sana kwamba sisi tume abstain as, tuseme as a matter of principle. Kwa Kiswahili sisemeje, kwa sababu tulikuwa tunataka kuweka baadhi ya vitu kwenye ile resolution, kwamba tuliomba fursa ya kuweka baadhi ya vitu na vikiwemo masuala ya kibinadamu, kwa sababu tulitaka pia masuala ya kibinadamu, na pia tukawa tunataka kwamba diplomasia ichukue mkondo wake, kwamba badala ya diplomasia ichukue mkondo wake kwenye kujaribu kuresolve hili swala.
Mkondo wake.
Lakini bahati mbaya zaidi, unajua kwenye haya mambo kuna mengi ambayo yanatokea chini ya meza kuliko juu ya meza. Sasa sio watu wengi wanafahamu. Sasa sisi hatukupata ile fursa, na tulieleza pale kwamba so long as hatupati fursa ya kujaribu kubadilisha hii resolution, then sisi tuta abstain, kwamba hatuto kuwa kulia wala kushoto, tutabaki kama tulivyo. Na huo ndo msingi wa sisi kutokupiga kura yoyote, kwa sababu tulikuwa tuna jambo ambalo tulikuwa tunaona ni muhimu, ila swala la kuingiza issue za humanitarian za kibinadamu, alafu na kutaka kwamba vita isimame ili wale raia ambao wanataka kuondoka waondoke, alafu diplomasia ichukue mkondo wake katika kujaribu kutatua tatizo hili. Sasa watu wengi wakaangalia siasa hizi za juu ambazo zinatokea kwenye juu ya meza na wakalani kwamba walizani kwamba sisi tumecondone kile kitendo cha nani kuvamia.
Na kuna hofu kwamba baada ya kupiga kura kama hii, maanake tuko kwenye kundi lile la mataifa 34 35 na mataifa mengi ambayo yamepiga kura upande huu ambao wameilaumu Urusi, mengi yakiwa ni ya magharibi, ni mataifa mengi zaidi ya 140.
Yes, yes.
Sasa ukiangalia haya mataifa ni mataifa ambayo tumekuwa tukishirikiana nayo na tumekuwa tukipata misaada na mikopo kwa kiasi kikubwa, hasa European Union na haya mashirika pia yako katika mkondo huo, ukijaribu kuangalia kwa undani wake. Sasa watu wakawa na wasiwasi kwamba kura yetu hii tuliopiga inaweza kwa namna moja ama nyingine ikatukosesha baadhi ya mambo huko mbeleni. Hebu tufafanulie hapo, hii likoje?
Hapana, unajua bahati nzuri haya mambo yanavyotokea, mfano kule kwenye Umoja wa Mataifa kuna makundi mengi sana ya kujaribu kujadili swala hili. Mfano kuna kundi linaloitwa African Group.
Ndio.
Inapotokea issue kama hii, Waafrika wanakaa wanakutana na naona kama mna uwezo kuwa na msimamo wa pamoja au la. Kama hamna msimamo wa pamoja, then mnakubaliana kwamba kila nchi iamue, wanaita discretionary right, yani kila nchi iamue itakavyoona yeye inafaa kutokana na maslahi yake, kwa utashi wake.
Kwa utashi wake.
Hilo ndio neno zuri zaidi. Kila nchi iamue kutokana na utashi wake. Hili ni miongoni mwa moja ambalo African Group hawakuweza kukubaliana kwamba tufanyeje. Kwa hiyo kila nchi inaangalia maslahi yake, kwa sababu sio siri, sisi tuna mashirikiano na nchi zote. Tuna mashirikiano mazuri sana na Ukraine. Kama mmeona Watanzania wengi sana wanasoma kule. Tuna mahusiano na Urusi, tuna mahusiano na nchi za magharibi. Hasa inapofika kwenye kesi kama hii, ni vizuri hizi factors zote uziweke kwenye picture kabla ya kupiga kura. Na nchi zote zinafahamu kwenye mambo hayo. Unajua ndio uzuri wa diplomasia kwamba nchi haiwezi kukulaumu kwa sababu umechukua maamuzi ambayo wewe unaona yanafaa. Kwa sababu maamuzi unayochukua yanatokana na maslahi yako kama nchi, na kila nchi ina haki hiyo. Kwa hiyo yeyote ambaye anatambua diplomasia anatambua kwamba umechukua uamuzi ule kutokana na kuangalia maslahi yako. Watajaribu, baadhi ya nchi zitajaribu kukuconvince na nini, na zilituona baadhi ya nchi kujaribu kutuconvince tupige kura kwa njia hii au hii. Lakini at the end of the day kama nchi, na ni nchi huru na ndo sovereignty inaitwa hiyo. Kwa hiyo unafanya unavyo.
Kwa hiyo maana yake kabla ya kupiga kura Balozi Kennedy alikuwa ameshaambiwa sasa kwamba bana, sisi utakachosema pale ama utakachowasilisha sisi msimamo wetu ni huu, sio?
Kabla hajafanya kile alichokifanya, tayari amesha consult huko nyumbani, kwa sababu ndio hiyo. Kwa hiyo hawezi kufanya kile kutokana na matakwa yake. Anachokifanya kule ni kwamba anakuwa amesha consult, na kama kiko juu ya uwezo wangu na mimi na walioko juu yangu, na kama hao hawana uwezo, kitafika to the highest level.
Na ndio maelekezo ya serikali.
Kwa hiyo na vitu ambavyo ni vikubwa kama kile, maamuzi yanatoka katika mamlaka za juu.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo kile chote anachokifanya pale sio kwamba ameamua.
Sawa sawa. Tumegusia hilo kwa sababu ilikuwa lina uzito wake na umetugusia pia kipindi hiki cha mwaka mmoja ya mambo ambayo yamefanyika baadhi yake, lakini bado safari inaendelea. Ndo kwanza mwaka mmoja wa Rais Samia Suluhu Hassan. Na idara ambayo unaiongoza, tutarajie nini sasa kwa siku za mbeleni?
Mambo ni mengi. Miongoni mwa maelekezo mahususi kabisa ambayo ameyatoa Mheshimiwa Rais ni kwamba tuhakikishe tunaongeza ushiriki wetu kwenye mashirika haya ya kimataifa. Na kwa hiyo kama hivi nilishaanza kukuelezea, tumeshaanza kugombania nafasi kwenye bodi mbalimbali, na tayari pia kuna mkutano huu unaendelea sasa hivi, tunagombania pia nafasi kwenye bodi ya International Telecommunication Union. Lakini miongoni mwa maelekezo mengine ambayo Mheshimiwa Rais ameyatoa, moja ya eneo ambalo kwa kweli tumekuwa dhaifu sana ni kwenye nafasi za Watanzania kwenye nafasi za juu za mashirika haya ya kimataifa. Kwa kweli tumekuwa hatuna uwakilishi mzuri sana. Mfano kwenye Umoja wa Mataifa, bahati nzuri juzi hapa ndo tumempata dada Joyce Msuya ambaye amekuwa naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa.
Joyce.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo mahususi kwamba hizi nafasi tuzigombanie.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi idara yangu inasimamia kwa dhati kabisa swala hili. Tunakusanya watu mbalimbali ambao tunadhani wanakidhi vigezo hivi, na tunakuwa tunapeleka majina yao huko mbele kwa ajili ya uteuzi. Zile ambazo zitahitaji msukumo wa kisiasa basi tutawashirikisha, zile ambazo zitahitaji tu CV na nini.
Ndio.
Kwa hiyo tumeanza zoezi hilo na tutakuwa tunaendelea nalo, na bahati nzuri Mheshimiwa Rais analisapoti katika ngazi ya kwake. Kwa hiyo tutaendelea kuwa na watu wengi, na uzuri wa kitu hichi ni kwamba kama nilivyosema mwanzoni, pamoja na kwamba utakuwa jikoni, lakini pia unakuwa na mtu ambaye anakusaidia kusukuma, kwa sababu haya masuala ni kugombania hii keki, keki ni ile ile na kila mtu anaitaka dunia nzima.
Ndio.
Kwa hiyo unapokuwa na watu bule ndani wanakusaidia kwenye kuhakikisha unapata kidogo kipande kikubwa cha keki hiyo. Kwa hiyo hili ni miongoni mwa vitu ambavyo Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo mahususi na tutaendelea kupambana navyo kusaidia. Kingine pia ni hili swala, nadhani juzi mmeona kwamba Kiswahili kimepitishwa kuwa ni moja kati ya lugha ambayo itakuwa inasherekewa tarehe 7 mwezi wa 7.
Umoja wa Afrika.
Sasa vitu ambavyo tunavifanya pia kwenye Kiswahili ni kuibidhaisha Kiswahili.
Ndio.
Actually hii term nimeisikia juzi juzi, nilikuwa sijui kubidhaisha Kiswahili.
Kubidhaisha.
Kwa hiyo tutaitumia Kiswahili kama ni tool ya cultural diplomacy. Yani diplomasia ile ya Cultural diplomacy kwa Kiswahili fasaha utasemaje? Wasije tu wakani penalize. Kwa hiyo pia tutaendelea kutumia Kiswahili kama nini, kujaribu kuongeza influence yetu kwa sababu Kiswahili kinaongewa sana katika sehemu kubwa ya Afrika.
Ndio. Ndio.
Na kabla hujaendelea, kuna dhana hii ya kwamba tafsiri ya watu kutoka Tanzania ni wapole katika kufikia hizo fursa ambazo umegusia, kwamba tunakuwa wapole kuzifikia, hatuzitafuti kwa nguvu kama ilivyo mfano tu kwa nchi jirani. Hili unaliona ni kweli?
Kwa kweli I'm afraid itabidi niungane na wewe kwamba wenzetu kidogo wako proactive zaidi kuliko sisi na wamekuwa hivyo. Sasa tunataka tulibadilishe hizi kwa sababu kwa kweli nafasi zimekuwa ni nyingi, lakini ukienda kwenye mashirika ya kimataifa unakutana na wenzetu wa mataifa ya jirani ambao ndo unakuta wengi wamejaa kuliko sisi.
Ndio.
Sasa katika kujaribu kufanya tathmini ya hii tumeangalia pamoja na attitude tulionayo sisi, lakini pia wenzetu wanakuwa supported na mfumo. Sasa sisi kwa bahati mbaya huku nyuma hatukuwa na mfumo mahsusi wa kuwasupport wenzetu, kwa sababu siwezi kutaja nchi, lakini naweza nikupa mfano kwamba kuna nchi ambazo zinaangalia nafasi hizi, alafu watu ambao wameia kwamba wanataka waende kuchukua nafasi zile wanawaita, wanawapa training, wanawafundisha jinsi ya kujibu hizo interview, jinsi ya kujaza, wanaangalia jinsi walivyotengeneza CV na kila kitu. Kwa hiyo kuna mfumo ambao uko kabisa umeandaliwa mahsusi kwa ajili ya ambao sisi tulikuwa hatuna huko nyuma.
Naam.
Sasa tunataka tubadilishe mfumo huu ili tuanze na sisi kuzichangamkia hizi fursa.
Na kwa kumalizia, ni mambo gani ambayo sisi Tanzania tunayajengea msingi wa kisera hivi sasa, kwa sababu tupo katika mchakato wa kuhuisha sera yetu ya mambo ya nchi za nje na haya mambo ambayo yanalenga ushirikiano wetu na mashirika haya ya kimataifa, kwa sababu kuna wakati tumekuwa tukiona changamoto zikiibuka kuhusiana na ushirikiano wetu na haya mashirika ya kimataifa. Kwa mfano, nakumbuka katika utekelezaji wa mradi huu wa ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere la kufua umeme, kulikuwa kuna changamoto kidogo kati yetu na UNESCO na vitu kama hivyo. Sasa tunatengeneza vipi msingi wa kisera ambao utaimarisha ushirikiano wetu na haya mashirika ya kimataifa wakati huu ambao tunatazamia kuisha sera yetu ya mambo ya nchi za nje?
Okay. Ile misingi mikuu ya sera ya awali ya mambo ya nje haitobadilika sana fundamentally.
Ndio.
Lakini hii sera mpya inaangalia kwa Kiswahili sijui tunaita emerging issues. Unajua kuna vitu vipya vimejitokeza, mfano digital diplomacy ni kitu kipya kabisa ambapo sera ya zamani huko haikuwepo, haikuzungumzia vitu hivi kwa sababu ni vitu vipya. Kwa hiyo sera hii mpya ambayo inaangaliwa sasa hivi inagusia tu vile vitu vipya ambavyo misingi ile mingine kule ya utetezi wa haki za binadamu, ujirani mwema, kuhakikisha kwamba tunaongeza ushirikiano na Umoja wa Mataifa na nini, ile misingi inabaki vile vile. Lakini hii sera sasa inaingiza vitu vipya, mfano hilo swala nimeongelea digital diplomacy, nimeongelea swala la kuingiza masuala ya uchumi wa bluu, haya ambayo yanakuja sasa hivi. Umeona? Kwa hiyo hivi ndio vitu ambavyo tunaongeza baadhi ya tools ambazo zitasaidia kwenye utekelezaji wa hii diplomasia ya uchumi. Lakini kitu kingine pia tunaongeza, mfano zamani diplomasia ilikuwa inatekelezwa na nchi tu, kwa sababu yani diplomasia zamani ilikuwa inasema kwamba state ndo central kwenye utekelezaji wa diplomasia. Lakini siku hizi kumekuwa na non-state actors, NGOs zimekuwa na nguvu sana kwenye utekelezaji wa diplomasia. Unajua kuna NGOs kama zile za kimataifa, zile zinaweza zikabadilisha kabisa baadhi ya mambo hata kwenye Umoja wa Mataifa, kwa sababu hizi NGO nyingine zimepewa mpaka observer status kwenye Umoja wa Mataifa. Kwa hivi huu mwelekeo ndo ambao sasa tunauingiza kwenye sheria mpya. Kuna masuala ya diaspora kwa mfano. Sisi diaspora wanachangia sana kwenye nani, kwenye uchumi wa nchi yetu, lakini hakukuwa na njia bora ya kutambua mchango wao kwenye uchumi.
Utambuzi.
Kwa hiyo haya sasa mambo mapya ndio yanaingia. Ile misingi ya nyuma inabaki, lakini hizi tools mpya ambazo sasa zinaingia ndio tunaziongeza kwenye nani. Kwa hiyo it can only get better, wanasema wazungu.
Shukrani sana. Nakushukuru sana Balozi.
Tunakushukuru sana.
Asante, nashukuru sana kwa kunialika.
Na karibu tena wakati mwingine.
Labda kama pia
Mdogo wako alisakata sana kandanda na alicheza mpaka national team.
Asante sana. Ni kweli. Ni kweli.
Wewe umewahi kucheza mpira?
Mimi nacheza kwa kutafuta appetite.
Balozi, labda pia kama una kitu cha kumalizia.
Ndiyo, kama kuna kijambo tumesahau labda.
Hapana, kwa sababu kwa kweli tumegusia vitu vingi sana, lakini mimi nashukuru tu kwamba sasa hivi tunapata mwongozo mzuri kutoka katika ngazi za juu kabisa kutoka kwa Mheshimiwa Rais, na kwa mwaka mmoja ametuonyesha nini ambacho mnatakiwa kufanya. Kwa hiyo kama nilivyomalizia, anasema kwamba it can only get better, na kwa kweli sasa nyumbani Kumenoga wanasema. Kwa hiyo ndio naweza kusema hicho hasa kwenye diplomasia hii ya majumui wanaita multilateral diplomacy.
Ndio. Shukrani sana balozi, na karibu tena wakati mwingine.
Asante sana kwa kunialika. Nashukuru sana.
Naam, ni Balozi Macocha Tembele, mkurugenzi wa ushirikiano wa kimataifa katika Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, tukizungumza mambo ambayo yamefanyika ndani ya mwaka mmoja wa Rais Samia Suluhu Hassan, hasa kwenye idara yake, lakini pia ni yapi ambayo tunatarajia kwa siku za usoni.